Okay, leo tena nataka nizungumze na wewe kuhusiana na changamoto ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni nini? Vidonda vya tumbo ni vidonda ambavyo vinatokea katika utumbo mdogo na kupelekea majeraha katika maeneo kuta zile za utumbo mdogo. Lakini pia sababu kubwa ya vidonda vya tumbo ni nini? Kumekuwa na sababu nyingi mtaani, lakini sababu kubwa ni bakteria ambaye anaitwa H. pylori ambaye huwa inaambukizana kutokana na mtu na mtu au vyakula. Lakini pia zipo sababu nyingine ambazo zinaweza zikawa zinachochea vidonda vya tumbo kutokea. Kuna matumizi ya madawa ya maumivu. Ukiumwa kichwa kidogo unatumia dawa za maumivu, ukiumwa tu kidogo unatumia dawa za maumivu. Hii imekuwa ni changamoto na watu wengi wanapata changamoto ya vidonda vya tumbo kutokana na madawa ya maumivu. Lakini pia kumekuwa na slogan mtaani ya kusema watu stress. Stress zinaongeza vidonda vya tumbo, yani vinaweza kusababisha vidonda vya tumbo kuongezeka au vinachochea vidonda vya tumbo kutokea, lakini haiwezi kusababisha vidonda vya tumbo. Lakini pilipili pia hufanya ile hali kuwa mbaya zaidi ya vidonda vya tumbo kutokea. Lakini kuna kushinda njaa pia, hiyo ni hali ambayo inaweza kapelekea vidonda vya tumbo kuongezeka zaidi. Lakini mimi nina dawa ambayo iko very trick, ambazo ukiitumia hiyo unaenda kupona kabisa vidonda vya tumbo, ambayo tiba ya kwanza ambayo inaenda kuponesha kwanza majeraha, hiyo ni tiba ya kwanza. Tiba ya pili inaenda kumdhoofisha yule bakteria taratibu taratibu mpaka kufa. Lakini tiba ya tatu inaenda kuponesha kabisa vile vidonda vya tumbo vikauke kabisa na viishe. Lakini pia kuna watu ambao wanatumia dawa, wanatumia kwa muda mfupi. Nakwambia wewe ambaye unatumia dawa wiki mbili, wiki moja, unasema unataka kumuua ule bakteria, si rahisi. Tiba inaanzia mwezi mmoja mpaka miezi mitatu, inategemea na ukubwa wa changamoto yako. Lakini pia kuna watu ambao wanatumia maziwa, wanakwambia kuwa inapunguzia vidonda vya tumbo. Unakuwa unajidanganya. Maziwa yana stimulate ile acid, unapata relief kidogo, lakini baada ya muda changamoto inarudi pale pale. Kwa hiyo ni ushauri, maziwa hayawezi yakakusababisha vidonda vya tumbo kupona, lakini itakupa relief, lakini baada ya muda changamoto itakuwa kubwa zaidi. Lakini epuka matibabu ya muda mfupi. Hii ndio sana sana huwa inachochea vidonda vya tumbo kutokea. Lakini pia hakikisha ukiwa unakula haushibi sana au ule kidogo sana. Hakikisha unakula kwa wastani, kwa sababu ukishiba sana ni shida, ukishiba sana ni shida, lakini pia usipokuwa umeshiba pia napo ni shida. Lakini madhara, kuna madhara kama kutapika. Kuna watu ambao wanatapika, kuna unatapika damu, lakini kuna kuchoka sana, kuna saratani ya utumbo, kuna kama wanaume wengi sasa hivi wamekuwa na hii changamoto za nguvu za kiume, lakini hii inaweza ikawa inasababishwa na changamoto ya vidonda vya tumbo. Sasa nina dawa ambayo iko very trick ambayo nishaielezea hapo nyuma. Jitahidini sana muipate, itawasaidia sana. Asanteni sana. Tukutane next episode katika magonjwa mengine, lakini tuna dawa nyingi tofauti tofauti. Tunapatikana Dar es Salaam, Kimara Stopover. Karibuni sana.